Nainua macho yangu naziangalia mbingu. Msaada wangu utatoka wapi isipokuwa kwako, na sio katika nafsi ya kibinadamu? Kwa maana wewe ndiyo muweza wa kila jambo, hukuwahi kushindwa. Haujashindwa na kamwe hautoshindwa. Wanze mimi najongea kwako, e Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wanze. Yaani tumeshaka muda mrefu sana hapa mimi na wewe. Sawa? Mpaka sasa hivi sina hamu na wewe tena. Kwa hiyo hapa cha msingi naomba tuondoka. Umesikia? Jinsi ulivyonifanyia mwanangu mimi. Mwanangu alikuwa tegemezi langu mimi. Alikuwa ananitunza kijiji chote hapa, macho alikuwa yanafanya kung'ara, alikuwa anasaidia, alikuwa Eliki, alikuwa anacheka na kila mtu. Kwa hiyo ukaona sisi tunafurahi pamoja na wanakijiji, ukaamua kumuua, kumla nyama, sawa? Sasa kwa vizuri tu naomba ondoka. Nilikuwa nangoja siku tatu zipite kadhaa nikwambie, naomba ondoka.
Mama,
Maana usije ukaniua na mimi.
mama, mimi sijamuua mume wangu mama. Sijamuua. Ulikuwa unajua jinsi gani nampenda Eliki wangu. Hatimaye nimebaki mjane.
Ungekuwa unampenda Eliki ungemuua. Ungekuwa unampenda ungemuua. Kila siku ndani huku na kazi ya kulia, kila siku ndani na kazi ya kulia. Nakumbuka kwamba Eliki ndo alikuwa mtoto wangu wa kipekee hapa. Naishije mimi hapa? Sasa kwa vizuri tu naomba ondoka. Yaani sitaki jirani yote ajue. Umesikia?
Mama, sawa, ninakwenda,
Nenda wasalimia wote huko waona. Wasalimia mpaka familia yako.
lakini wewe unajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda mume wangu. Leo nimuue ili nibaki mjane mama.
Umemuua. Kwanza umemuua Eliki. Tena usinikumbushe machungu. Umesikia ninapokuambia? Ondoka tu kwa vizuri. Naomba tu ondoka. Nataka kupita njia hiyo, ukipata kutaka kupita mashambani, ukitaka kupita wapi, ila hapa nyumbani kwangu sitaki kukuona. Yaani hapa utakapotoa mguu wako usije ukarudisha, sawa?
Sawa mama, mimi naenda, lakini hata ulikuwa unajua jinsi gani mimi nampenda mume wangu. Leo hivi nimependa kubaki mjane na kuhangaika.
Ungekuwa unampenda usingemuua.
Wanze. Vipi? Eh? Mkaka. Wewe una matatizo gani? Eh? Hebu basi nyamaza, hebu niambie una matatizo gani?
Nimefukuzwa dada,
Umefukuzwa kwa sababu gani?
sijui kosa langu dada, mimi sijui kosa langu dada, nimefukuzwa kama mbwa. Mimi nimeomba dada, mimi nimeomba kudhalilika hivi, nitateseka hivi mpaka lini? Nitadhalilika mpaka lini? Ee Mungu wangu, sikia basi kilio changu.
Wanze. Hebu naomba unyamaze. Alafu mimi nitachukua jukumu la kwenda kwa huyo mkuu kwenda kumuuliza kwa nini akufukuze.
Dada, nafukuzwa kama mbwa, Nadhalilika ndugu yako.
Wanze. Sikia, mimi nitaenda kumuuliza amekufukuza kwa sababu gani? Na kama kulikuwa kuna matatizo kwa nini asije akaniambia mimi tukaenda kukaa kuyaongea na yakaisha? Kwa nini achukue maamuzi ya haraka haraka akufukuze wewe? Anakufukuza kama mbwa utafikiri mimi sipo? Yeye angeniita tu na tukaenda pale kuyaongea, kama wewe una matatizo tungesema yangeisha, ungeendelea kukaa. Eh?
Dada, nadhalilika dada.
Usijali.
Nadhalilika ndugu yako.
Sikia mdogo wangu.
Nadhalilika.
Usijali.
Bora tena mimi ningekufa tu nikajua moja.
Hivyo Wanze, ujue unaongea hivyo unamkufuru Mungu mdogo wangu.
Kwani nimekosa nini? Kwa nini nini eh? Nimekosa nini wa kwanza mimi? Kwa nini kila siku mimi tu mimi tu mimi tu anze? Kila kona anze tu anze. Eh? Wewe unashangaa nini?
Dada. Umeelewa kiasi hicho? Eh? Unajua kulewa hivyo kwa mtoto wa kike haipendezi, unajua. Haileti picha nzuri.
Mimi nimelewa. Mimi nimelewa.
Sasa ujione kama umelewa dadangu.
Wewe mimi nimelewa umeelewesha wewe au?
Sasa dadangu unajionaje?
Wewe mimi nimelewa pombe umenunulia wewe.
Sawa, nisikilize dadangu. Kwa hali uliokuwa nayo sasa hivi sio vizuri, sio nzuri. Alafu ukizingatia sasa hivi kiza kinakaribia kuingia. Eh? Hivi ukikutana na watu wabaya, kuna kina Chazi Santa hapa, kuna Dorongo, wanasifika kwa ukabaji kwenye kikundi. Eh? Wewe unafikiri itakuwaje? Kitu gani ambacho kinakusonga mpaka unakuwa hivi?
Achana na mimi. Bora kunibaka eh?
Ah, nisikilize dada.
Unataka kunibaka? Mimi siogopi. Wewe vipi?
Sawa basi, naomba nikusaidie ili mradi tu nikuinue tu uende, lakini ukikaa hapa sio salama kwa hali yako jinsi ilivyo. Naomba nikusaidie.
Wewe ah! Achana na mimi, unisaidie, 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 unisaidie.
Samahani dada.
Wewe vipi? Mimi nimelewa, nimelewa, nimelewa. Nimelewesha wewe.
Samahani dada, samahani. Lakini mimi nilikuwa nazungumza kwa wema tu. Eh? Mimi nakuonea huruma wewe jinsi ulivyo hivyo. Alafu sasa hivi kigiza karibuni kinaanza kuingia unajua. Eh? Utafika kweli nyumbani wewe? Inuka basi uende.
Yaani mimi wanze mimi nateseka mimi. Wewe niache.
Dadangu nakusaidia.
Nani anataka msaada wako? Mimi nainuka mwenyewe.
Ah, inuka basi.
Mimi nimekuja mwenyewe nainuka mwenyewe.
Ah, inuka basi uende. Mimi nakusaidia na kuangalia.
Kakaleti kuangalia mimi.
Samahani, wacha. Inuka basi. Mimi nakusaidia tu, nikuinua tu wewe. Usilewe hivyo bwana dada bwana. Sio vizuri.
Unajua kusaidia watu wewe. Sitakusaidia mimi.
Manjegea, mimi nimekuja kujua sababu ya kumfukuza mdogo wangu.
Sababu ya kufukuza
Mdogo wangu na angali bado msiba haujaisha vizuri.
kuna hujui sababu ndio mfukuza.
Mamangu, ningekuwa najua nisingekuja kuuliza wala nisingepoteza muda wangu kuja hapa na kukuuliza.
Nimemfukuza Wanze kutokana na tabia yake, kamuua mwanangu Eliki. Afu na Eliki ilikuwa tegemezi langu mimi pamoja na nyinyi wenyewe, si ndio? Kwa ndio maana nimemfukuza.
Unajua Manjegea, unavyosema hivyo unakosea. Alafu ni sawa na kumkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu mdogo wangu Wanze yeye hana mamlaka aina yoyote ile ya kutoa nafsi ya mtu au nafsi ya kitu chochote ambacho kilichoshushwa hapa duniani, ila ni Mwenyezi Mungu pekee alo juu, yeye ndo anaitoa hukumu kama hiyo. Lakini kwa Wanze naona kama mmemkosea. Alafu na wewe sitoshe umechukua maamuzi ya haraka haraka sana. Mimi ni dada yake, kwa nini usiniite tukaja kuyaongea? Kama mdogo wangu ana makosa tungemsema na angeisha, kwa sababu yule alikuwa bado ni mke wa mwanao. Ha?
Muda fulani Mwenyezi Mungu mnamsingizia, sawa, ambapo kitu kinaonekana wazi kabisa kwamba Wanze ndio tabia yake, amemuua mwanangu Eliki na kumla nyama. Umesikia? Na mimi mwenyewe uamuzi nilioamua mwenyewe, sikutaka tukae na nyinyi, sikutaka na familia yote, hata jirani ajue. Na ndio maana nimeamua mwenyewe. Kwa sababu ningekuwa nataka nikae na nyinyi, ningewaita ili undugu uendelee kushikamana, kwa sababu sikutaka undugu mimi na nyinyi. Ndio maana nimeamua kumfukuza.
Yaani kiukweli Mama Njegea, hapo umechukua maamuzi ya haraka haraka sana, tena sana zaidi ya sana, bila kufikiria.
Kwa sababu nina machungu sana bado na mwanangu. Kwa hiyo nikaeni na maisha yenu na mimi nikaa na maisha yangu. Sawa? Tukutane njiani, mtu atakayemsalimia mwenzie, hewala, mtu ambaye hataki basi kwisha.
Sawa, nimekusikia mama, lakini kiukweli ulichofanya sio kitu kizuri.
Kibena, mambo za siku shogangu. Ah, wazidi kupendeza tu upo. Ah, za siku nyingi. Umependeza wewe. Hivyo kweli upo kijiji hiki kweli wewe? Ah.
Nini hapa? Wewe kichwani kwako una akili kweli wewe? Au na mimi mnataka kuja kuniua? Si ndio?
Mama yote anatoka wapi?
Kwa wewe umefuata nini? Nataka nikuulize umefuata kitu gani hapa nyumbani kwangu? Nilishakufukuza. Umefuata nini? Kitu mbona kugumu kuelewa wewe?
Mama, basi nitoleta nguo zangu tu.
Naomba ondoka nyumbani kwangu kwa vizuri tu. Hapa hakuna cha nguo, hujaja na nguo. Ukitaka nguo kamfue kwanza nani Eliki ndio aje kupa nguo zako, sawa? Naomba ondoka. Usiniharibie mimi saa hizi ni tangu nimetoka hapa nitoka na mtoto. Naomba ondoka kwa taratibu tu.
Mama, basi nitoleta nguo tu.
Nguo hapa hakuna. Ulikuja na nguo hapa? Nguo tulizipatia hapa hapa. Utaziacha hapa hapa. Wewe nenda. Sasa nataka tena shoka nikupasue hizi yangu Nyuma bado nina uchungu na mwanangu. Maana kesho kutwa tunataka tujenge kaburi. Tena nisikuone hapa, umesikia? Utacha nikuchafue, majirani wote ushangae. Naomba toka ondoka. Usiye.
Umia dada.
Sawa mdogo wangu, najua kama unaumia, lakini kila siku nitaendelea kukufariji mdogo wangu, sawa? Nitakachokipata ndio hicho hicho utakachokula, nguo nitakazovaa ndio utakazozivaa wewe mdogo wangu. Usipende kukaa unalia kila siku Wanze.
Dada, nitenga na kijiji dada.
Haiwezekani kukutenga wao wakati mimi nipo. Mimi ni dada yako. Mimi ni dada yako, kumbuka Wanze. Halafu kila siku unafanya kazi ya kukaa unalia, eh? Kwani unalazimisha na mimi niwe na uchungu, niwe natoa machozi kila siku kama wewe Wanze?
Inaniuma dada.
Eh? Kwa hiyo hapa tukiwa tunafanya kazi ya kulia wote, nani atakayemsaidia mwenzie? Najua mdogo wangu kama inakuuma, lakini naona unalazimisha mimi niwe nalia Wanze. Unakoelekea Wanze kumkufuru Mungu. Mpaka inafikia stage mimi nijute kwa nini wamewahi kutangulia mbele za haki wazazi. Najua hili tatizo ungesaidia. Wanze, mimi ni dada yako na ninakuomba usipende ukae unalia, naomba unisikilize. Ninapojitahidi kukufariji, jaribu kunipa moyo. Sawa? Wanze, mimi mwenyewe sikufichi kiukweli. Matatizo unayoyapitia wewe mdogo wangu nahisi kama mimi moyo unaniuma. Mimi sina jinsi, nitafanyaje? Pole mdogo wangu.
Mbona unalia huko watu kwa nini? Sikiza dadangu nikwambie. Hebu niambie shida nini? Unakaa hapa mchana kweupe kwenye majumba ya watu na kuanza kulia. Uhisi kwamba ni tatizo hili? Eh?
Kakaangu,
Zungumza ili kama kuna sehemu ambayo ninaweza nikakusaidia, ili niweze kukusaidia, lakini sio kulia hivyo kama unavyolia. Shida ni nini?
najisi sina thamani kakaangu. Najisi sio mtu katika watu. Thamani yangu iko wapi? Utu wangu uko wapi?
Sikiza dadangu nikwambie. Mwenye kujua thamani ya mwanadamu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna hata binadamu mmoja ambaye anaweza kujua thamani ya mwenzie. Na nataka nikwambie, kila mwanadamu unayemuona hapa ulimwenguni ujue yuko kwa sababu ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Kila mwanadamu unayemuona anatembea, anapumua, mwenye pumzi, yuko kwa sababu ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye yuko kwa sababu ya binadamu mwenzie. Kwa hiyo wewe hata ukilia haisaidii kitu. Na kwanza ukilia ni dalili tosha wewe kuweza kushindwa. Shida yako ni nini? Tatizo lako ni nini?
Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja dada. Unapolia si kana kwamba ndio unatatua matatizo yako. Kikubwa hapo unaongeza matatizo yako. Ni vyema kama kuna mtu ambaye wewe unamfahamu na kumjua, ambaye ukimfikishia swala lako anaweza kukusaidia, ni vyema ukaenda na kuweza kumwambia ili mradi aweze kukusaidia. Unaitwa nani? Wanze. Dada.
Kibena. Vipi rafiki yangu? Oh. Kibena. Ndio ni shoga yangu nakuona kuja nakusalimia umenipotezea kama tuna ugomvi jamani. Ah.
Ndio kilichokuleta?
Mbona nyali kama hivyo? Kwani nimekukosea nini?
Na kuuliza ndio kilichokuleta nyumbani kwetu?
Hebu acha utani wako bwana.
Nisikize nikwambie wewe mwanamke wewe. Sawa? Siwezi kuwa na urafiki na watu wachawi kama wewe.
Kibena mimi mchawi?
Unashangaa nini? Mchawi mkubwa wewe, mwanga mkubwa wewe, asijua wewe mchawi hapa kijijini nani? Wanaume wote unawala wewe. Mwanaume wa kwanza umemla nyama, wa pili umemla nyama, wa tatu mpaka huyu wa nne. Unataka wanaume wote hapa kijijini sisi tukaolewe wapi?
Kibena mimi mchawi.
Ndiyo wewe mchawi. Hujijui kama wewe mchawi?
Yaani Kibena, wewe rafiki yangu ndio unakuwa mstari kunitenga.
Asiyekujua nani? Ishi hapo. Mimi sio rafiki yako. Tena koma kabisa kuniita rafiki yako. Umesikia? Mwanga mkubwa wewe. Tena naomba leo iwe mwanzo na mwisho kuja hapa nyumbani kwangu. Sawa? Naomba uondoke kabla sijakumwagia maji ya moto. Umenielewa?
No. Sawa Kibena.
Nenda bwana wewe.
Asante. Asante kwa kuniita mimi mchawi. Yaani leo umekuwa mstari wa mbele kunitenga Kibena.
Kukutenga hiyo vipi? Nenda mwanga mkubwa wewe.
Asante Kibena.
Asante Kibena. Mwenda wazimu wewe. Tena mwisho leo ukileta tena kwa yako hapa kwetu, nitakachokufanya utakaa usahau katika maisha yako.
Dada. Kwani mimi na matatizo gani dada? Kwani kila siku mimi tu dada? Hebu niambie basi, labda kuna kitu unajua. Labda kuna historia yote nyuma katika maisha yetu dada.
Wanze,
Niambie.
sikia nikwambie mdogo wangu, matatizo ni sehemu ya maisha, sawa? Na wewe matatizo hujajitakia wewe mdogo wangu, matatizo kayashusha mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hebu vuta picha mdogo wangu, wangapi walikuwepo leo hawapo eh? Leo hii niko mimi na wewe tu, wazazi wetu wako wapi? Na mbona nahangaika na wewe mwanzo mwisho? Sitaki kukata tamaa kukusaidia mdogo wangu, sawa?
Dada.
Lakini usipende ukawa unalia kila siku, kwa sababu ukilia na mimi nikilia nitakusaidiaje? Unalazimisha mimi niwe na uchungu zaidi.
Wapi napata furaha dada? Naumia dada. Napoteza wanaume ambao nawapenda katika maisha yangu dada.
Najua kama
Marafiki zangu wananitenga. Kila mtu ananitenga dada. Dada usinifiche. Dada usinifiche, umeshetani dada.
hiyo ni mitihani mama, hiyo ni mitihani mdogo wangu.
Ni mzimu dada. Na mbona haimkuti mtu yeyote hapa kijijini, ni mimi tu. Kwa nini usitokee mtihani kwa mtu mwingine yeyote lakini mimi tu?
Wanze,
Ah.
naomba uniamini mdogo wangu, hiyo ni mitihani na kila mitihani mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anayeshusha, sawa?
Naumia.
Ipo siku leo hii unamwaga machozi, kesho unaweza ukafurahi mdogo wangu.
Wanze, mimi nimekuita hapa kuna jambo ambalo nataka. Katika hiki kijiji nimeangalia wasichana wengi sana, Kuanzia tabia, mwenendo na vitu vingi sana. Lakini hakuna mwanamke pekee ambaye aliweza kunivutia nafsi yangu kama wewe. Ndio kiasi cha kuweza kutuma watu wawili watatu waje kwako ili mradi tuweze kukutana, niweze kukuwakilisha hisia zangu kwako. Kiukweli Wanze, mimi nakupenda sana, tena kutoka ndani ya moyo wangu. Kama pia unaweza ukanikubalia, pia nitamwomba Mwenyezi Mungu mimi niweze kukujalia heri, ikiwezekana mimi na wewe tuwe mke na mume. Kiukweli hiko ndio kitu pekee ambacho mimi nilikuwa nakutafutia ili tuweze kukutana wewe.
Mapunda, mimi nimekusikia, lakini
Lakini nini sasa? Ina maana mimi huniamini? Eh? Mimi ninachokizungumza kinatoka ndani ya moyo wangu. Sijashawishiwa na mtu wala nini. Ni maamuzi yangu mimi mwenyewe binafsi.
sawa, lakini nahitaji muda wa kufikiria.
Sawa, tatizo sio muda. Tatizo ni wewe kuweza kukubaliana na matakwa yangu mimi. Kwa sababu kiukweli mimi nakupenda sana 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 sana. Sina nia kukuchezea. Mimi nia yangu nzuri tu. Alafu ukiangalia sasa hivi umri umeenda, eh? Unahitaji kuwa na familia sasa hivi. Tupate watoto na mazingira mengine kama hayo. Bali tutengeneze familia nzuri.
Mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia Mapunda, nahitaji muda wa kulitathmini hili jambo kwa kina, alafu nitakujibu.
Na labda unafikiria huo muda unaweza kuwa muda gani labda?
Kama wiki mbili.
Wiki mbili Wanze?
Eh.
Mbona wiki mbili ni nyingi sana, eh? Alafu muda unakuwa umeenda sana. Kwa nini basi ungejaribu basi kutaka kuzipunguza punguza ingawa siku mbili tatu hivi?
Hapana, kama nilivyokuambia, wewe nipatie muda, alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa? Basi mimi nakutegemea wewe na ninaamini kabisa ombi langu litapata kibali kwako.
Sawa. Sawa. Dada, hivi unajua yule mwanaume ambaye nakupaga habari zake anazidi kunisumbua? Bado anasumbua sana, alafu mimi naogopa. Naogopa sana kumkubalia. Si unajua matatizo yangu, naogopa kijana watu asije akafa.
Sikia nikwambie mdogo wangu, hayo matatizo ndio unayateremsha.
Hapana.
Matatizo si anayashusha mwenyewe Mwenyezi Mungu. Halafu huwezi jua Mungu labda ndo kakuandikia yule mwanaume ambaye atakayekuja kuziba mapengo yote yaliyotokea nyuma kwa matatizo yote yale yaliyotokea. Sawa?
Ni kweli unayoyasema, lakini unajua mimi nampenda Mapunda.
Unampenda?
Nampenda, ila ndio unaogopa asije akafa, kijana watu bado mdogo.
Mimi nachotaka kukuambia kitu kimoja. Wewe jaribu kumkubalia kama ana nia kweli na ana mapenzi ya dhati, si tutaona na tunajua na tutajua. Sawa? Wewe mkubalie tena kwa moyo mmoja tu.
Yaani hofu yangu mimi asijirudie tu ya kijana wa watu.
Hamna. Hakuna, haiwezi kujirudia hiyo. Kwani wewe ndio unaipanga wewe?
Anapanga Mungu, lakini mimi pia lazima niwe na huruma kwa binadamu wenzangu. Isitoshe kama unavyokuambia na mimi mwenyewe nampenda.
Kuwa na hofu sawa, kama unampenda basi usijali, wewe mkubalie tu. Sawa. Cha msingi kamkubalie tu kwa kijana ka watu jamani, kapole.
Mama mwenyewe nampenda.
Yes.
Sawa. Wewe mwanzo kwako.
Nikusubiri
Nilikuwa na kazi mbili tatu nyumbani.
vipi lakini?
Sasa
Kama nikusikilizia nikajua labda ungefika pale na kimya, sasa basi mtu mwenyewe nitume mtu.
hamna, nilikuwa na kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo nilikuwa nimepata muda. Sasa hivi ndio nimekuwa free.
Sijui nifikia wapi kuhusiana na swala letu. Sikia wewe. Najua bado una hofu na mimi. Mimi nataka nikuhakikishie, mimi sina nia mbaya na wewe. Natamani kuja kuwa mume bora kwako. Wanawake wangapi nimewaona hapa kwenye kijiji. Nadhani nilikwambia nilichovutiwa kwako ni tabia na mwenendo wa maisha yako. Lakini wako wanawake wengine wazuri zaidi hapa. Kwa nini sijawafuata wao? Nimekuona wewe Wanze wangu, ndio maana yake Wanze. Basi onyesha kama kweli wewe ni Wanze, onyesha kama kweli wewe ni wangu. Nakuomba Wanze, kubaliana na mimi, sababu sina nia mbaya na wewe.
Mapunda, yaani hii hofu ambayo unaniona nayo, yaani nakuwa sikuamini vizuri.
Nini nifanye uweze kuniamini? Jambo gani ambalo nikikufanyia wewe utaniamini mimi? Wanze, mimi nakupenda. Mimi sitamani mimi na wewe yani tufanye zinaa. Mimi natamani tuwe mke na mume, tutengeneze familia. Umri unakwenda saa hizi Wanze. Kwani unataka kuwa mbali na mimi? Jaribu kunikubalia, hautakuja kujutia katika maisha yako. Na hii siku itakuwa ya mfano kwako. Nakuomba Wanze. Sasa mbona unalia? Una hofu na mimi kweli? Kwani unalia?
Mapunda, nimekubali.
Kweli? Usilie basi. Usilie. Haina sababu ya kulia. Na sababu ya kulia. Mimi nataka nikuhakikishie kwamba hautakuja kujutia hii siku. Hii siku itakuwa siku ambayo sasa mtu anakuhusiana na mapenzi. Usilie, nakupenda.
Kama nilivyokuambia mama, yule mwanamke hafai, yule mwanamke mchawi. Unajua mchawi wewe? Yule mwanamke kila mwanaume anayethubutu kumuoa lazima afe. Kila mwanaume anayethubutu kumuoa lazima afe. Sasa wewe kama uelewi ninachokwambia, nenda na wewe kaingie kwa miguu yako yote miwili ili na wewe ufe.
Dada. Sijui hizi habari umezipata wapi.
Nimezipata wapi? Mimi mzaliwa wa kijiji hiki. Nimekulia hapa hapa, leo niulize eti nimepata wapi haya mambo? Mimi yule binti namjua vizuri sana. Mimi yule binti ni shoga yangu wa damu. Kwa namjua A to Z. Tena basi alishaolewaga karibia hata mara 10 si mara ngapi. Kila mwanaume anayemuoa anakufa. Kila mwanaume anayemuoa anakufa. Wewe katika pitapita zako ushakutana na mwanaume hata siku moja?
Lakini dada, mbona unashangaza sana? Mbona Wanze ni msichana mdogo sana. Na haya maneno wapi na wapi? Unaponiambia wewe leo hii kwamba yule ameshaolewa na wanaume sijui zaidi ya 10. Kwa umri ule kweli atakuwa ameolewa, alikuwa ameolewa akiwa na miaka 9 yule. Eh?
Sikia nikwambie. Lisemwalo lipo na kama halipo basi laje. Wewe ninachokwambia kama unielewi nenda kafe, na sisikia la mkuu vunjika guu.
Unaona ni wa kwako, nimetoka shambani. Roho yangu imeniuma sana. Kuambia kwamba mkwe wako Wanze tena anafunga ndoa. Wanze, huogopi? Eh?
Mama.
Matatizo uliyokuwa nayo wewe huogopi. Mtoto wangu wa nne kufariki lakini bado huogopi kwenda kuoa wanani watoto watu wa kijijini. Kwa nini unafanya vitu kama hivi?
Mama, lakini mimi siombi ya matatizo. Eh? Na kama matatizo yalishatokea kipindi hiko, mimi nitakaa bila kuolewa mpaka lini mamangu?
Kwanza unafanya kusudi, kwa nini huogopi lakini Wanze? Sasa nasema hivi, hiyo ndoa yako toba ikifanyika. Niliyomweka mwanangu tumboni tisa nani tumboni mwezi 9 mwanangu nitakuja kukuonyesha. Na haitafanyika ndoa hii kama mwanamke muuaji. Mimi nahisi hata nyumbani kwenu hata mna matatizo ya kwenda kuua watu. Wachai wakubwa. Kwenda kutulia mwanangu mwenyewe.
Hivi huyu mama anatafuta nini hasa? Kwake kanifukuza, haitoshi ananifuatilia mpaka nyumbani kwetu.
Kiukweli mimi nachanganyikiwa kiukweli leo.
Unachanganyikiwa na nini Mapunda?
Kwa sababu mtu haiwezekani yeye Kibena aje anifuate aniambie maneno hayo hayo. Yule mama sijui ndo nani yako alikuwa sijui nani yako mwenyewe naye anakuja ananiambia maneno kama hayo. Unaona mimi sitochanganyikiwa kweli?
Kwa hiyo unawaamini Mapunda?
Sijasema kwamba nimewaamini au sijasema kwamba mimi siwaamini. Ila kiukweli katika mazingira ya kawaida hata lazima mimi niwe na hofu katika swala kama hili.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho hukijui. Hichi kijiji kina chuki, kina wivu, sawa? Yaani kijiji kimejaa husda. Hawapendi kuona mwanaume anamiliki mwanamke mzuri na mwanamke anamilikiwa na mwanaume mzuri. Usikute anaona wivu tu anavyonimiliki mimi mrembo.
Sasa kama ndio hivyo, kwa na matatizo. Kwa sababu gani? Wasije wakaja wakafikiria kama mimi ninaweza nikakuacha wewe kwa sababu ya maneno yao. Mimi nimekupenda wewe. Sijapenda kijiji. Sawa.
Sikila mtu ana uelewa wake, labda ndio mawazo yanawatuma hivi.
Watakuwa wamepotea sana. Mimi siwezi kukuacha wewe kwa ajili ya maneno yao, ila kiukweli tu nilikuwa na hofu baada ya kusikia hivyo.
Ndio hivyo.
Yaani ndio kwanza mimi naendelea kuzidisha upendo.
Tena usishangae kesho kesho kutwa mimi nikaja kuambia maneno yako kwa wewe. Sasa unataka na mimi niamini?
Nakwambia.
Kimwanya. Naficha.
Usifiche wala.
Vipi tena?
Yaani kuna watu wazima wengine huko watu wazima vicheche waondoke bila sukari. Sio Binjegea kamjaza mineno Mapunda anakwambia hapa.
Hivyo kwa utu uzima ule hajioni tu kwenda kujiweka kwa ule mtoto. Anachotafuta hasa ni nini? Hivi ule Binjegea anaitafuta nini familia yetu?
Hata najua ndugu yangu, ila safari nitamkomesha.
Hey, sikia nakwambia sasa anajifanya chizi. Anajifanya ndimu. Kama yeye ndimu mimi limao bado ule ule nitaenda kumchachua mpaka atasema hiki nini. Sio kwa utu uzima ule kwenda kuongea na ule mtoto. Anachomtakia yeye kitu gani?
Sijui shoga kwamba anamtoka Mapunda macho anamtoka kwa ajili ya Mapunda. Yaani akamjaza. Yaani nisimfumbii macho nitamkomesha tena nitamfurahisha.
Sikiliza nikwambie. Yes, anajifanya chizi. Yeye anajifanya ndo mbea, si ndio? Kwenda kumjaza maneno ule. Sasa nitakachokuja kukifanya, nitaenda kumjazia nzi atanijua mimi ni nani.
Unajua kamjaza? Kamjaza tu. Sema ninachoshukuru Mapunda wenyewe kwangu afurukuti. Kinyume nako shoga yangu sasa nishamwaga maji.
Kama zao. Niachie mimi hiyo kazi.
Ila sifurahi.
Nitaenda yani yule mbwa yule hanijui kama mimi ni nani, si ndio? Nitaenda kumjazia nzi mwenyewe atakuja ashangae dunia nzima hii.
Tena kwenye shoga kama hizi wala uniangushaji na kuaminia.
Yaani
Mimi si mchezo.
usiongee naye lolote lile la heri wala la shari, shote nitaenda kumfanyia mimi. Binjegea. Wewe Binjegea, hebu toka nje.
Hivi huko mbona matatizo hapa tena unataka kitu gani?
Toka nje. Sikia, kilichonileta hapa mimi mwenyewe nakijua, toka nje nije nikwambie.
Usinilazimishe nitoke nje, umesikia? Hii nyumbani kwangu. Mimi ndio ninaweza kukwambia ondoka ulipotokea hiyo njia utarudia hiyo.
Kwa nyumba gani hasa uliko? Na hii nyumba kibanda nikiitingisha lazima inidondokee.
Haya. Nimetoka kwa sababu ninajiamini niko nyumbani kwangu. Sema shida yako.
We bibi we. We mtu mzima ovyo. Mtu mzima kisha tunawezeka na utamu wako. Mtu mzima usiokuwa na haya wewe, badala ya kukaa chini kutubu, kuswali, kumkumbuka Mungu wako, unakaa unaanza kufuatilia familia yetu. Familia yetu wewe inakuhusu nini?
Umemaliza? Mtu mzima nimezaa dunia. Katika familia yako mimi kwanza ninaiogopa jinsi mlivyomfanya mwanangu kumuua na kumula nyama. Na huyo bwana harusi wa kesho kutwa na hisi
Huyo mwanao tumemuua sisi.
mmemuua.
Wewe ndo mchawi uliomuua mwanao na umemficha nyuma mlango. Kuna mtu asiyojua? Kuna mtu asiyojua wewe? Habithi la amari mkubwa wewe.
Katika kijiji chote mnajulikana mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, tena spelling wewe mwenyewe. Yaani wewe ndio balaa umetoa mkoba wote. Pumbavu mkubwa. Naomba ondoka.
Wewe bibi wewe.
Nimetoka shambani nimetoka.
Sikia nikwambie. Yaani kuondoka naondoka na huu moto ushauwasha, umenielewa? Yaani nitakuwa nakuja na kulimia limia kila siku hapa, tutapata hapo tujulikana mshindi nani. Mimi ndo dada yake Wanze na ninaondoka na nikirudi ya, wewe
Nasema kama nimeuasha utauzima wewe.
yaani lazima nikuashie moto pumbavu. Mwangalie vijana vyake wewe mwanga wewe.
Nasema ondoka. Pumbavu mkubwa wewe.
Mwanga mchawi mkubwa wewe bibi wewe.
Wewe.
Niambie.
Safi niambie.
Umefikia wapi ile swala lako?
Swala lipi?
Sio kuhusu wewe na mpenzi wako.
Unamzungumzia Wanze? Kufanyaje yani sasa?
Jamani. Si nikwambia uachane naye yule mwanamke. Ushaachana naye?
Sasa dada yangu, wewe unataka mimi niachane na mpenzi wangu ili niende kumfuata nani au niwe na nani?
Sikia nikwambie. Hapa kijijini wanawake kibao wamejaa tena wazuri sana tu kuzidi hata yeye. Umeona? Kwa hiyo mimi kukuambia hivyo kwamba uachane na yule mwanamke sio kwamba eti labda mimi nakutaka wewe, hapana. Mimi napenda maisha yako, napenda uishi, sipendi ufe.
Wewe utakuwa tu unanitaka. Labda mimi tu nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu yani nimekaa naye, nimepata habari zenu zote watu wa hiki kijiji. Nimeshaambiwa nyinyi mnapenda unafiki, mnapenda umbea na majungu yasiokuwa na mfano. Sasa mimi nataka tu nikwambie kimoja. Kama mimi nitakufa, wewe hutoniletea mimi sanda. Sawa, na hata kama hutaleta sanda yako haimaanishi kwamba mimi sitozikwa. Na kama mimi nitakufa sio kwamba wewe utashika jeneza langu mimi. Wewe inakuhusu nini? Kitu gani ambacho kinakuwasha haswa mpaka uweze kuyazungumza hayo yote? Watu wengine hawapo, wanaume wengine hawapo wewe dada. Mbona sura yako haifanani na matendo ambayo unayafanya wewe?
Sikiza nikwambie, wewe si mbishi. Wewe si mbishi. Kila unaoambiwa linaingilia huku, linatokea huku, si ndio hivyo? Mimi sio mwenda wazimu, mimi sio chizi kuacha shughuli zangu huko nikakufuatilia wewe kila siku na kuepushia maisha yako, na nina mimi bwege. Unaona mimi labda nakutaka, si ndio? Sikia nikwambie, unachokitaka utakipata. Upo? Utakuja kufa wewe tena, hiyo siku unakufa natamani nije nikuone, nishuhudie unavyokata roho ili nikuchambe vizuri.
Sasa na mimi nakwambiaje, utaanza kufa wewe, mimi utaniacha duniani bado naendelea kupeta.
Maana yani
Na maneno yenu ya kinafiki haya. Muangalie kwanza sura yake ile.
bwana, si hata nenda kaa.
Sura baya. Odi. Kwanza. Safi kwema. Safi niambie. Ah. Naona mbuzi wenu amekuwa sasa. Safi.
Karibu.
Asante.
Naona ujaji wako leo umenishtukiza.
Sasa mimi hapa nimekuja na jambo moja tu ambalo nataka tu nikuelezee ama nikufikishie tu ujumbe. Unajua hili swala sasa hivi limekuwa kama gumzo. Unaona kila mtu anaongea hili, anaongea hili, anaongea hili, anaongea hili. Lakini kama ulivyoniambia, mimi najua kabisa nia na mazumuni ni wao kuweza kunikatisha mimi tamaa au yale malengo yangu yasiweze kutimia kwako.
Sasa mimi kuna jambo ambalo nataka nilifanye. Niwaonyeshe kabisa kwamba mimi sitetereki katika maamuzi yangu. Na kila jambo ambalo nakwenda kulipanga basi lazima litimie kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishie kwamba swala letu litaenda kama tulivyolipanga.
Kweli Mapunda?
Niamini mimi ninachokwambia.
Haya, nafurahi kusikia hivyo. Ah, unajua Mapunda unanifariji sana. Na maneno yako matamu yananifanya nijisikie mwenye bahati sana. Unajua? Mimi sina cha kuongea zaidi ya kumshukuru Mungu kunipatia mwanaume mwelewa na mwenye mapenzi ya dhati kwangu.
Ni moja ya majukumu yangu kwako. Unafikiri nisipokufariji mimi, nisipokufariji wewe, nani atakayeweza kukufariji tena?
Asante, ndio maana nakupenda. Vipi, uko sawa? Mapunda, uko sawa mpenzi wangu? Mapunda, uko sawa kweli? Mapunda, uko sawa? Mapunda, una nini Mapunda yangu? Mapunda!
No, niache.
Wewe Wanze. Hebu nyamaza. Wanze, mbona umekuwa mtu wa kulia kila siku na matatizo gani wewe? Si nimekukataza mimi usilie Wanze. Mapunda akafanya nini? Eh? Wanze.
Mapunda wangu sijui kaenda wapi dada.
Ina maana kukimbia.
Dada, Mapunda alikuja. Alikaa hapo. Wakati tunaongea Mapunda akawa kama chizi.
Mungu wangu.
Mapunda ananiogopa dada. Mapunda kanikimbia dada. Mama gani mimi?
Ha.
Naomba sitaki kuongea na wewe. Nilikupatia hapa na ninakuachia hapa hapa. Sitaki kuongea na wewe, sitaki. Kwani shida ni nini? Ndio niache. Kwani tatizo lako wewe ni nini? Unaning'ang'ania mimi nini? Wanaume kwani hapa tumeisha? Si tuko wengi? Sikiliza Wanze nikwambie, mimi sio saizi yako. Naomba achana na mimi. Achana na mimi kabisa, sitaki. Ah, umekuja. Afadhali mshenga umekuja. Ongea na Wanze, mwambie mimi simtaki. Wewe ndio ulimtafuta Wanze, sio mimi. Wewe ndio unalazimisha mimi nimuoe Wanze, sitaki.
Mapunda amepatwa na kitu gani Mapunda? Mimi Wanze Mapunda.
Mwambie mimi sitaki ugomvi na yeye. Mimi sitaki ugomvi na yeye. Mwambie. Simtaki kabisa na sitaki kumuona, sitaki kuona naye. Nitampiga makofi, nitamuua. Eh!
Mapunda.
Nitakuua. Achana mimi usishike. Nitakuua.
Mapunda. Amepatwa na nini? Nyumbani
Achana mimi, achana mimi. Nitakuua. Kwa shida yako nini? Ongea na Wanze, mwambie mimi simtaki, simuelewi.
Mapunda, tuondoke nyumbani. Mapunda na kitu gani?
Umestuka. Umestuka. Na umwambie. Mwambie kwamba mimi simtaki. Kwani kuna tatizo? Sasa sikiliza. Njoo nikwambie.
Mapunda una nini Mapunda?
Muoe wewe Wanze, muoe. Kaa. Muoe wewe. Ameamua. Mwache. Ah, no.
Tuondoke nyumbani.
Niache. Niache.
Mapunda miwanze, Mapunda.
Niache. Sitaki, sitaki. Unalazimisha, unalazimisha. Wewe.
Wanze. Wanze. Hodi, toka nje.
Karibu.
Vipi? Safi, mpenzi wako ana matatizo, twende ukamuone.
Mapunda?
Ndio, amepata matatizo, yupo huko.
Mapunda amepata matatizo gani?
Yaani ana matatizo, twende ukamuone.
Wapi?
Yupo huko, twende. Twende sasa hivi, yaani haraka haraka, twende.
Mapunda.
Yupo huko, twende.
Mapunda wangu. Mapunda amepata nini Mapunda? Mapunda wangu. Kwani kila siku mimi Wanze. Mapunda wangu. Mapunda. Mapunda amka basi. Pole sana. Mapunda amka. Mapunda. Mapunda. Mapunda wangu. Mapunda leo umeniacha Mapunda. Mimi nimekukuta vipi? Mapunda. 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 Mapunda leo umepata nini Mapunda?